Kulalamika kwenye ofisi ya rais. Mnasubiria mwende kulalamika kwenye ofisi ya rais, na yeye ana mambo mengi. Oh, sasa rais, mbona huna msaada na sisi njaa jijini Mwanza hakuna chakula. Sasa diwani, mkuu wa mkoa, sijui nani, sijui nani, mbona hutujali, mbona hutuhurumii? Sikiliza, viongozi hao watakuwa na msaada kwa sababu na wao watakuwa na njaa. Ufalme wako uje. Uje wapi? Duniani kama mbinguni. Mapenzi ya Baba yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Alikuwa anamaanisha nini? Kwa nini awafundishe watu kusali na wakati ni washika torati ya Musa? Walikuwepo waandishi, walikuwepo walimu wa torati ya Musa, walikuwepo viongozi, walimu na waandishi na makuhani kama wahudumu wa madhabahuni. Lakini Yesu alipokuja tu alianza kuwafundisha kusali. Yaani wale wazungu wale wale waliofukuzwa kwenu ili muwe huru, bado wanawatawala na kuwaendesha kimfumo, sio kwa ukaidi. Wanawaendesha kimfumo na wanawatawala kimfumo. Lakini wewe huelewi kuwa unamilikiwa na unaendeshwa na mfumo. Yaani wale wale mliowafukuza kwa nje wamewatawala tena kwa mfumo wao na uendeshaji mambo. Bwana Yesu, fungua masikio ya watu wako, fungua na akili, uelewa na ufahamu. Unajua rais wetu hayati Nyerere, Kambarage Nyerere alileta uhuru wa taifa la Tanzania. Alipoleta uhuru wa taifa la Tanzania, watu wakahisi kwamba wamekuwa huru. Yeye kweli alifanya vyema, akaleta uhuru, lakini hao Watanzania hawa hawa bado wanatawaliwa kiroho, yani wanatawaliwa katika ulimwengu wa roho na wazungu. Yani chochote Mtanzania anachokitaka ni mpaka mzungu ashiriki, yani ni mpaka mzungu atie tiki au yani unaona hii hali utumwa. Yani Nyerere yeye alichokifanya kama jasusi, kama mzalendo, alifanya kwa sehemu yake ili watu wawe huru. Lakini hawa watu bado mnatawaliwa na mfumo, yaani mnatawaliwa kimfumo. Haujaelewa? Ninasema hivi, yaani wale wazungu wale wale waliofukuzwa kwenu ili muwe huru, bado wanawatawala na kuwaendesha kimfumo, sio kwa ukaidi. Wanawaendesha kimfumo na wanawatawala kimfumo, kwa sababu kama mzungu yeye hapaki mafuta ya kujichubua, lakini ameyaleta kwako ili ujichubue ngozi, maana yeye hawezi tu, kwa sababu ngozi yake haiwezi kustahimili. Yaani ngozi yake haiwezi kustahimili jua hili tunalo ambalo unaliona leo. Yaani mzungu hawezi kutembea kwenye hili jua mpaka ajifunike mwamvuli. Asipojifunika mwamvuli ngozi yake inababuka. Lakini wewe huyo huyo ndo amekutengenezea mafuta ya kujichubua ngozi ili na wewe unapotembea kwenye jua ubabuke, yaani usistahimili. Lakini wewe Huelewi kuwa unamilikiwa na unaendeshwa na mfumo. Yaani wale wale mliowafukuza kwa nje wamewatawala tena kwa mfumo wao na uendeshaji mambo. Ndiyo maana Rais mpendwa hayati John Pombe Magufuli alipokuja naye akisemeshwa na mbingu akasema, Tanzania tunaweza. Hili taifa ni taifa hatari sana. Hili ni taifa jasusi mno. Hili ni taifa lenye uchumi wa ajabu sana. Hili ni taifa lenye uchumi mkubwa mno, lakini kwa sababu mnatawaliwa kwa mwenendo, yani kwa mwendesha, yani kwa ule mwenendo na kuendesha mambo, hamwezi tu kutoboa wala hamtaweza mpaka ufunuliwe katika roho, yani mpaka patikane wa kufunuliwa. Maana yake hapa wote mliko ni watumwa. Yaani tuachane na utumwa wa dhambi ambao ni yani unahusisha mbingu na mwanadamu. Tuachane na utumwa sasa wa dhambi, tuje kwenye utumwa tu wa kawaida. Na yani mpaka sasa hivi ninavyosema Tanzania ni watumwa. Kwa nini? Miundombinu yote mpaka wazungu waweke miundombinu ndio muajiriwe, yani ndio vijana wenu waajiriwe. Lakini ninyi mna uwezo mkubwa wa Tanzania. Ninyi mna akili nyingi sana. Ninyi ni watu hodari mno. Mungalikuwa mumefunuliwa ya kuwa ninyi ni watu wa thamani, mungalijua ya kuwa taifa la Tanzania ni nchi ya agano. Mungu ameifanya kuwa nchi ya agano Tanzania. Mungu ameifanya kuwa nchi ya agano na nchi ya ambayo aliponifunulia akaniambia nchi ya Tanzania ni taifa mama kwa mataifa mengine yote ya dunia. Yaani hii nchi ni taifa mama kwa mataifa ya dunia. Yaani ninyi sio wanyonge. Ninyi sio wanyonge hivi mlivyo. Ninyi ni watu wakubwa. Ninyi ni watu wa hatari sana, wa thamani mno, lakini mmejiuza, mmepoteza uthamani. Yaani mmejiuza, yaani mmeuza urithi wenu kwa kutawaliwa na mifumo ya wale wale ambaye hayati Kambarage Nyerere alikuwa amewafukuza katikati yenu ili wasiwatawale, lakini leo wanawatawala kwa mwenendo kidogo kidogo, wala hawawaonyeshi, wanawatawala tu. Ndio maana unaona ushoga umeingia ndani ya taifa la Tanzania. Kwa sababu ya nini? Mnatawaliwa. Ndio maana unga na madawa ya kulevya vinaingia ndani ya taifa. Kwa sababu ya nini? Mnatawaliwa na mfumo, mnaendeshwa na mfumo wa wengine. Ndio maana unaona usagaji kila mahali, wanawake wanasagana. Kwa sababu ya nini? Mfumo, mnatawaliwa. Kila fashion inatoka nje ya Tanzania inakuja ndani ya taifa. Kila mikataba inatoka nje inaingia ndani ya taifa. Kwa nini? Mumejizalia ya kwamba ninyi ni wanyonge, mumejizalia ya kwamba ninyi ni wadhaifu, mumejizalia ya kwamba ninyi hamuwezi. Tunaweza kwa jina la Bwana wa majeshi aliyeumba mbingu na nchi. Tunaweza na tunaweza zaidi ya kuweza kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu mkuu aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wazalendo wa taifa la Tanzania wako wapi? Wazalendo wa taifa lao wako wapi? Wazalendo wa kizazi hiki cha leo wako wapi? Wazalendo wa wanafunzi wako wapi? Wakina mama wazalendo, ili tuomboleze pamoja. Wako wapi wanaume wazalendo, ili tuomboleze pamoja?
Tumwite Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo hapa. Tumwambie tunakataa kutawaliwa na mifumo. Leo misaada yote inatoka Marekani. Lakini mpinga Kristo akiwa ameketi kwenye kiti chake cha ufalme Rumi, Italia, anamtumia Mmarekani kama mweneza sera. Yaani anamtumia Mmarekani kwa sababu ana fedha ya kimataifa, ana fedha ya kibiashara. Leo dola ikiondoka Tanzania, ninyi ni maskini. Sasa mpinga Kristo anamtumia Mmarekani ili aeneze sera zake kwenye mataifa yote ya dunia. Hivi mnaijua nguvu iliyoko ndani ya Mungu wenu aliyewaumba? Kwa nini mmekuwa wanyonge? Kwa nini mmekuwa wadhaifu? Kwa nini mmekuwa wepesi wepesi? Kwa nini mnapenda mambo laini laini? Kwa nini mnapenda misaada misaada? Kwa nini mnapenda kupewa misaada? Hamjui ya kuwa hii misaada ndio inaleta ushoga ndani ya taifa? Hamjui kuwa misaada ndio inaingiza madawa ya kulevya? Hamjui kuwa misaada ndio iko inapoteza watoto wetu mashuleni? Watoto wako wanakamatwa, wanapotezwa. Hamjui? Maeneo yenu mbalimbali mengi wazazi wako wanalia, watoto wamepotea. Hapo Bayadi, Simiyu, watoto wamepotea. Kigamboni watoto wanapotea. Dar es Salaam, kila maeneo watoto wanapotea. Wako wapi watu waliojiziri? Wako wapi watu ambaye hawapendi maisha yao? Ili tumtafute Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo aliyeziumba mbingu na nchi. Tumtafute hapa leo, uone kama ushoga utatajwa ndani ya taifa la Tanzania. Wako wapi wazalendo wa taifa lao? Wazalendo wa taifa la Tanzania mko wapi? Ili tumlingane Mungu wa mbinguni mwenye uweza na mamlaka, anayeweza kupindua. Wakina Eli si walikuwa makuhani? Kwani unafikiri mashehe hawakuwepo wakati wa wakina Nehemia? Maandiko kwenye Biblia yananiambia mashehe walikuwepo. Kwa nini Mungu alipomtuma Yesu alianza kuwafundisha watu kusali? Akasema mnapotaka kuomba kusali, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hamjawahi kulitukuza jina la baba yenu. Ufalme wako uje. Uje wapi? Duniani kama mbinguni. Mapenzi ya Baba yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Alikuwa anamaanisha nini? Kwa nini awafundishe watu kusali na wakati ni washika torati ya Musa? Walikuwepo waandishi, walikuwepo walimu wa torati ya Musa, walikuwepo viongozi, walimu na waandishi na makuhani kama wahudumu wa madhabahuni. Lakini Yesu alipokuja tu alianza kuwafundisha kusali. Kama mimi leo ninavyowafundisha kusali, ninawafundisha sala nyingine, sio maombi. Ninawafundisha maombi mengine, sio maombi ya kila siku kwenda kulialia. Unaomba gari, unaomba nyumba, unaomba mke, unaomba mtoto, unaomba mali, unaomba mume, unaomba uachiliwe. Ajira zenyewe za mnyama, za mpinga Kristo.
Unaomba kujenga na wakati wewe ndio jengo. Yaani wewe ndio jengo, ndio nyumba, halafu naomba kujenga. Hauoni kuwa hawa wanadamu walishachanganyikiwa? Sasa maombi tunayoyaomba, ninayowafundisha mwanze hata leo kuanza kuomba, ni lazima mjue myaombayo. Yesu ni rafiki yetu, Yesu ni mpenzi wetu. Inatupasa tuanze kujua mambo tunayotakiwa kuomba mbele za baba yetu. Wewe unaomba vitu ambavyo alishakupatia, alishaviamuru uwe navyo, halafu narudi kuviomba tena. Kila siku naomba gari, kila siku naomba nyumba, kila siku naomba mke, kila siku naomba kazi, kila siku naomba biashara, kila siku naomba hiki, kila siku naomba hiki, kila siku naomba ndoa, ndoa yangu iwe na amani. Na wakati mumeoana kwa kutamaniana kwa ajili ya ngono, hiyo ndoa unafikiri itakuwa na amani? Hayo sio maombi, ni upotofu, ni ubaya wa ubaya, ni mashetani na mapepo na viongozi vipofu wanayowaongoza kuomba hayo maombi, nao wamepotoka na kupotea, wameingizwa ni mawakala wa yule mnyama wa mpinga Kristo, ni maajenti wa Ibilisi, wanamsaidia kazi kumkusanyia watu. Na sisi tumekuja kuwakusanya watu wa Mungu walioibiwa na kumezwa na yule mnyama, ili wamrudie baba yao, wamjue baba yao aliyewaleta hapa duniani. Kwa nini huna akili za kutafakari na kuwaza? Kwa nini Yesu alipokuja kaanzisha maombi mapya ili watu wajue kusali, wajue kuomba? Hayo mapenzi ya baba yako hujawahi kuyaomba yatimizwe, hata yakitimizwa kwako na yakataa. Unakataa, unasema sio mapenzi ya Mungu. Baba yako akifa leo unasema sio mapenzi ya Mungu. Hapana, alikuwa anastahili kuendelea kuishi. Unalia mpaka unaenda kwa waganga kuuliza aliyemuua baba yako. Huu si uovu? Mke wako akifariki unasema hapana, huyu ni mke wangu, nimefunga ndoa naye. Alikuwa muda wako ulikuwa hujafika. Wewe unajua nini? Wewe ulikuwepo? Ulikuwepo siku na maamuru unaenda duniani ukakae duniani miaka 30. Wewe ulikuwepo? Unaanza kuchizika, unaomba maombi ya kulaani watu. Aliyehusika kumuua mke wangu alaaniwe, alaaniwe, alaaniwe aliyeua mwanangu. Hivi vitu mnavyoviona vyote mumeazimwa kwa muda. Watoto mlionao mumeazimwa kwa muda. Acha kujimilikisha kwenye vitu ambavyo sio vya kwako. Mwenye navyo atakunyang'anya tu. Hata biashara ulionayo sio ya kwako, amekuazima baba yako kwa muda. Halafu biashara ikigoma unaanza kwenda kuroga, yani kutafuta wachawi na waganga, kwa sababu huyajui mapenzi ya baba yako. Hivi wewe ulishawahi kujiuliza? Kila siku unahitaji sala, mapenzi yako baba yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, na wakati hujawahi kuyawaza na kuyajua mapenzi ya baba yako. Mapenzi ya baba yetu ni yapi? Ni kuzitafakari sheria zake, ni kuenenda katika njia yake iliyonyoka na kuyafanya yaliyo ya kwake ya ufalme wa mbinguni. Hayo ndiyo mapenzi ya baba. Lakini ninyi mnahisi mapenzi ya baba kuwa ni kuoa na kuolewa, ni kufanya masherehe ya ndoa, masendo na vision party. Eti ndio mapenzi ya baba. Eti mapenzi ya baba ni kuzaliana kila siku. Eti na mchungaji wako anakuambia leta sadaka ya shukurani, maana Mungu amekupa mtoto. Wewe hujui kuwa Mungu alishaamua na alishaamuru mzaliane, haujui.
Namshukuru Mungu nimejifungua. Eti hayo ndiyo mapenzi ya Baba? Kwani wewe hujui kuwa Mungu alishakwambia muzae muongezeke? Ndio maana mumeharibika kwa sababu mumeharibiwa na mifumo ya mpinga Kristo. Nataka nikwambie, niko hapa katikati yenu ili mjue ya kuwa mpinga Kristo amewakusudia mabaya mno na kizazi chenu. Mpinga Kristo amewakusudia ninyi waabuduo, ninyi mnayejikusanya kana kwamba mnamwabudu Mungu. Mpinga Kristo amewakusudia kuwashinda, kwa sababu hamjui makampuni na taasisi zote kuwa zinaongozwa na mfumo, wala maisha yako ulionayo haujui kuwa yanaongozwa na mfumo wa mpinga Kristo. Maisha yote ulionayo yanaongozwa kwa mfumo wa mpinga Kristo. Taasisi na makampuni yote yanaongozwa na mfumo wa mpinga Kristo. Dini na dhehebu zote unazoziona zinaongozwa na mpinga Kristo. Unasema mtumishi, unasema nini? Kwa sababu jana nimekuambia kweli ya kumjua Mungu iko ndani yako wewe. Yesu alipokuja alianza watu kuwafundisha watu wajue kusali. Alipokuwa akiwafundisha kusali, hao watu aliyekuwa anawafundisha kusali walikuwa na Torati ya Musa na walikuwa wanasali kila siku, lakini Yesu akawafundisha kusali tena upya. Unasema nini? Na mpaka sasa hayo maombi mnayoyasali leo, mumepotoka, mumemwasi Mungu. Na sisi tumeishia dunia tena upya. Lazima mjue kumuomba Mungu, kumwendea Baba upya, nje ya maombi mliofundishwa na wachungaji wenu na maaskofu. Yesu alipokwisha duniani alikuwa amekusudia kubadilisha mifumo yote ya Torati ya Musa, abadilishe maisha yenu, muishi maisha ya kumpendeza na kumtumaini na kumcha yeye, mkijua njia zake na mkijua mapenzi ya Baba yenu. Ndiyo maana wakati wanafunzi wake walipokuwa wakitafsiri chakula walichokuwa wametoka kununua Samaria, wakamwacha pale katika kisima cha Yakobo akizungumza na mwanamke Msamaria. Wakaleta chakula wakamwambia, Mwalimu, njoo ule chakula kwanza. Aliwaambia, chakula ninacho mimi. Wakasema, yamkini kuna mtu atakuwa amemletea chakula. Wao wametoka sokoni hapa kwenu Buswelu kununua chakula. Wanamwambia mtumishi Leonard, hebu acha kuhubiri kwanza, maana huu ni muda wa lunch, upate chakula. Nami nikawambia chakula ninacho mimi, ninacho chakula. Mlipokuwa mkisemezana na kusema yamkini kuna mtu mwingine atakuwa amemletea chakula nje ya sisi, nikawambia hivi, chakula changu ndicho hiki, niyafanye mapenzi ya Baba yangu aliyeniagiza. Yesu aliwajibu wanafunzi, chakula changu ndicho hiki nilicho nacho, Niyafanye mapenzi ya Baba yangu. Yaani mapenzi ya Baba ni kujua ya kupasayo kutenda kwa wakati. Haleluya. Mungu awabariki sana. Ni lazima mjue mapenzi ya Baba ni yapi, kwa sababu hii sala ya Baba yetu uliye mbinguni sasa hivi mumeichukua kama desturi fulani, kwamba nikitaka kulala na sali tu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapana. Sasa kwa kuwa mumeasi na mumepotoka, tumeleta tena, Bwana ametutuma kwenu. Haleluya. Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana. Bwana bariki sadaka yako. Asante. Bwana kubariki utokapo ingia, akuunganishe nasi katika sanduku la agano. Huu msimu, wale wote walio wa Bwana, huu msimu hautawacha nje. Yaani Bwana hatawaacha mpotee wala muangamie, kwa sababu kule kwenye dhehebu kuna watu wa Mungu, kule kwenye makasino kuna watu wa Mungu wapo pale, kule kwenye kilabu kuna watu wa Mungu wapo pale, kule kijiweni kuna wana wa Mungu wako pale. Kama jana nilivyokuwa ninafunua habari za wana wa Mungu na wanadamu na wana wa binadamu. Kule kwenye kijiwe cha watumia madawa ya kulevya kuna watu wa Mungu, Bwana anawataka pale pale. Wale wanayelautiana, Baba anasema bado ninyi bado ni wa kwangu. Maana ingekuwa hivyo Mungu asingemtafuta Paulo, maana Paulo alikuwa anakata vichwa, yeye anakata vichwa kila mahali anapopita, anakata vichwa vya watakatifu. Lakini Mungu wakati huo anamhesabu kwamba wewe ni mtumishi wangu. Lakini watakatifu wote walikuwa wanachukizwa mpaka wanamkimbia Paulo. Na wakati anakutana na Yesu alikuwa njiani akiwa ameshika upanga anaelekea Dameski kuwachinja na kuwaua na kuwaangamiza wanayetaja jina la Yesu. Lakini Yesu huyo huyo muuaji, Yesu anakutana naye anamwambia Paulo, Sauli, Sauli, wewe mbona waniuzi? Akamupiga upofu wa siku tatu, akamgeuza nia, akamgeuza nia yake. Nami ninatangaza nia yenu igeuke, nia zenu zigeuke, zimgeukie Bwana, ili mpate kuwa na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Maana maandiko yananiambia iweni na nia ile ile, iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo. Hamwezi kuwa na nia iliyokuwa ndani ya Kristo kama nia ya mwili, kama nia ya dunia bado iko ndani yenu, kama haujageuzwa, kama hamjafa na kufufuka. Haiwezekani, haiwezekani kuwa na nia ya Kristo na wakati mumeharibika. Ni lazima ije nguvu ya mabadiliko ndani yenu. Hiyo nguvu ya mabadiliko ipate kuwageuza nia zenu, itageuza nia zenu ndani yenu, mtakuwa viumbe vipya. Si swala la kula kiporo, si swala la kiporo kiko mezani halafu kiliwe hivyo hivyo kikiwa kikavu. Hapana, mnapaswa kurudi jikoni, mnapaswa kurudi jikoni, mkanyagwe kanyagwe, mfinyangwe, mchemushwe jikoni, mulainishwe, ule ugali ulainike, ndipo mpate kuwa wana wa Mungu. Baadaye kidogo jioni nitamalizia kwa baadaye niwafunulie mambo mengine mazito.